Hodi. Ma. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Mama, naomba nisaidie. Mwenzio na ujauzito mama, nahofia kukaa nyumbani, wanataka kunitoa ujauzito.
Siwezi kukusaidia. Siwezi kusaidia. Binti gani wa kilokole unapewa mimba, unakubali kupewa mimba kirahisi?
Ma.
Alinivua, alinivua heshima yangu, alinivua ndoto zangu mbele ya
Mama mtu, mbona unakaa mbali kama unaonyoka? Sogea karibu kama unaongea na simu. Vipi wewe? Sio yeye.
Ndio mwenyewe. Ila ulifanya nini mpaka ukampata?
Wewe mtoka mbali. Kuna dili nataka nikwambie mwanangu.
Mimi nakujua wewe mzee wa madili. Sasa sijajua leo umekuja na dili gani.
Si unamjua yule demu wangu yule?
Yaani ukisemea machura brother, una machura mengi. Nasikia. Kwa hiyo funguo kachura yupi?
Si yule chula wangu yule anaitwa Dolin.
Ah, Doli.
Dadake yule pale anajifanya mlokole mlokole nini.
Nampata. Unataka tumfanye nini?
Dolin amenipa dili mwanangu. Tena la pesa ndefu kinoma. Anasema tumnyandue yule demu.
Yaani yule mlokole abakwe.
Sasa mimi hapa yani nimejaribu kutumia njia za ustaarabu, lakini yule demu nilimfuata, kaongea naye lakini anielewi wala nini, nikafanya mikazo ile.
Ah, ulimtongoza.
Eh, kanitolea nje.
Kakutolea nje. Ah, imeisha.
Sasa mimi nataka tufanye dili moja hivi.
Niambie wewe sasa unataka mimi nifanye kazi gani?
Hapa kupanga plani au vipi? Yule demu nataka umfuate. Unajifanya kama unataka kumuibia hivi. Alafu mimi natokea nini? Najifanya kama namsaidia fulani, ushanielewa?
Ah, kwa nataka mimi nikamletee usela. Lakini sema nini? Usinipige kama unavyonipigaga. Unatoaga madia afu unanipiga yani kama vile unijui yani. Wewe unanikataa. Oh, brother.
Ah ah, tuna act tu pale, tunaigiza yani kama Wahindi vile.
Haina noma. Haina noma. Wewe nielekeza napitaga maeneo gani? Maana sana sana siku hizi naona amebadilisha njia.
Ah ah, kuna ule msitu wa maombi ule. Sasa unaojua pale chini pale kwa Mbaga, afu unashuka chini kidogo hivi kwa mzee Mwenula pale.
Ah, kwa Mwenula pale. Kwenye kile kipolepole.
Ehe, kuna ile poli pale watu wanafanyaga ibada kila siku.
Nalipata.
Yeye pale anapenda sana kwenda kufanya maombi.
Imeisha hiyo.
Yaani kila siku ya Mungu lazima aingie pale na atoke pale. Kwa wewe kwenda kufanya rada.
Sasa na ukae karibu.
Yaani hii issue sasa hivi tunaenda kuifanya.
Sasa hivi
Eh, ndo muda wake huo hapo wa kutoka.
twende.
Ama noma. Wewe tangulia, afu mimi nakufuatia. Poa.
Baridi.
Poa dogo janja.
Alinivua heshima yangu, alinivua ndoto zangu mbele ya dunia. Tulizaliwa tumbo.
Ndio yeye sio yeye.
Ndio yeye.
Sasa kitu gani tena nataka kuanza kujua hivi na hivi? Wewe nimempiga nusu kaputi hapa. Nimemnyandua. Sema kakuzidi kishundu, angalia mzako anamfana kishundu.
Ushaanza mambo yako. Hebu acha tuongee mambo ya msingi.
Subiri kwanza. Mtoto laini.
Ushaanza mambo yako.
Wewe si unataka mwenyewe nimnyandue dada yako? Unajua umeniingiza katika kwenye kesi kubwa sana, nimemnyandua wewe dada yako afu nimesababisha mwenyewe. Hebu ongea kitu unachoeleweka nikusikie.
Hebu achana na hayo mambo ya kunyanduana siku hizi. Haya, hapa tunafanyaje sasa?
Sasa unaniuliza tena mimi? Au nataka nimnyandue mbele yako uone hapa hivi.
Hapa cha msingi umchukue huyu Mpeleke porini.
Alafu inachofuata
Umfunge kamba.
nimnyandue tena au vipi?
Wewe unawaza tu kunyandua nyandua tu.
Nilikwambia pale nina upwiru. Nianze kwanza na wewe nikunyandue afu nikamalizie pale. Wewe ukasema nianze kule. Sasa bado nataka kimoko tu fresh hapo.
Hapa tunaongelea kuhusu dili la pesa. Hapa tuongelee tu kuhusu sijui nini. Hapa mimi nimekwambia mchukue mpeleke porini kamfunge, alafu mimi kusimama kule nenda kudili naye. Tunaongea kuhusu Masasampa, tunakuja kukufuata.
Oya, sikia nikwambie. Ukija kujamba vitani mwanangu nitakuzingua. Ongea na bi mkubwa wako afanye mambo yote hayo. Mimi kila kitu nishakubaliana na wewe. Ndio maana nimekubali kufanya dhambi kubwa hiyo. Yaani wewe mimi nimemtengeneza vizuri sana. Na picha zile nilikutumia zile, yaani ukizingua tu natoa siri kila kitu.
Hivi lakini wewe mbona unapendaga sana kuongea ongea sana? Unajua Munguni hutakiwi kuongea sana, vitendo ndio vifanye kazi.
Hamna noma, fresh nimekuelewa mama mtu basi na za wapi tena hiyo?
Kwa hiyo mimi naenda kumcheck mama pale nimpange.
Tuanze sikia nikwambie. Mpange bi mkubwa wako, nishaongea naye kila kitu hapo. Nishaongea naye kaenda kuchukua mzigo benki, fresh nini na wewe ushanipanga pale, kwa mchukue bi mkubwa, sawa eh? Njoo naye kule. Lakini kuwa makini sababu sio unaingia pale kuna wazee wanakudandia na kuumia mwisho au vipi? Kuwa makini na unakuwa na njoo na fresh hivi na direction fresh. Nachukua chetu na mtoto wao naondoka nao sasa chwa people South Africa wanasemaje mama mtu?
Wewe usijali, yaani kuhusu hilo tu wewe niachie mimi.
Poa sipo haraka sijakamka kukuta hapo.
Nilipata mimba kwa machozi, mama akasema toa hiyo aibu. Nilikimbia nikiwa na tumbo, nikakumbatia baridi ya Alinivua, alinivua heshima yangu, alinivua ndoto zangu.
Nishachanganyikiwa, sijui nifanyeje maskini wangu. Mwanangu sijui yuko wapi mpaka saa hizi. Halo.
Halo.
Eh. Salama.
Bikira wa machozi, damu ya ndugu
Eh, ndio mtoto wangu eh.
lakini chuki inaweza kuiua.
Kitu gani tena hicho baba? Eh?
Bikira, bikira, bikira wa machozi. Bikira, bikira, bikira wa machozi.
Baba, mbona sikuelewi? Yaani binti yangu na wewe tangu jana, maanake hajarudi nyumbani.
Bikira, bikira, bikira wa machozi.
Mnataka pesa?
Bikira, bikira wa machozi.
Kakosa nini jamani?
Mapenzi ya damu yamekuwa sumu. Leo familia imebaki majivu. Tulizaliwa tumeshikana mikono,
Mnataka pesa kiasi gani kwani? Mama.
baraka zangu. Mmoja
Milioni 15?
njia ya kanisa,
Eh, baba. Lini hizo mlikuwa mnataka hizo pesa? Mungu wangu.
Udada ulikuwa wa
Eh, sasa milioni 15. Sasa basi kwanza mngemleta mwanangu baba. Niletee hapa nyumbani.
kuniangamiza. Ulinipangia matego
Sasa tunakutana wapi?
Ukaniuza kwa mbwa wa dunia, usiku ule damu ililia, lakini
Tunakutana wapi? He? Amekata simu. Doreen! Doreen!
Abe mama.
Njoo haraka. Njoo haraka. Doreen.
Abe mama.
Nimepigiwa simu kwamba dadako ametekwa.
Mama, sasa punguza kwanza pressure. Kwani shida yao wanataka nini hao?
Sasa natakiwa milioni 15.
Sawa mama, kama shida yao ni hela, bora tuende tukatoe tuwape hela tunusuru hai wa dadangu.
Sasa amekata simu, tumpataje sasa?
Namba yao si unayo mama?
Basi twende. Ah, twende. Mwanangu sijui nitampata sijui.
Alinivua, alinivua heshima yangu.
Toka mbali. Mipango ya kwenda South Africa ishakaa sawa.
We, mimi ndo kupanda bibi. Nakubali hayo mambo.
Hapa nasubiria tu yule manzi aseme kila moja tugawane. Na mipango ya South Africa kila kitu sheka sawa.
Yaani usijali. Oh. Kodombwe.
Oa, vipi hapo?
Baridi mwanangu.
Kama kawa.
Tawala.
Oa. Mimi sijaja hapa kuongea sana wala sija kubwata sana au vipi? Mimi hapa nimefuata changu tu.
Eh?
Nipasulie changu mimi niondoke. Maana kazi nimeshafanya mpaka sasa hivi sijalipwa.
Vipi mwanangu? Yaani unakuja tu unakuta hapa sisi tuna kikao hapa hujajua hapa tunajadili nini? Unataka chako. Mbona haraka lakini kama mkojo wa asubuhi? Situlie. Ushe kudhulumiwa. Yeye tunaishi ghetto moja lakini unakuja kuleta utawala katika utawala. Eh? Vipi mwanetu, tulia basi uambiwe mchongo uko vipi? Hivi bro unamuelewa kweli huyu?
Oa mwanangu, mimi sifagilii au vipi? Na unavyoongea ongea, sijui unaongea unaimba singeli au unaimba nini au unaimba taarabu. Oa mjomba, mimi maliza changu niondoke.
Nisikilize. Muda ukifika kila mmoja atakupa na kwake. Lakini bado wakati. Usiwe na haraka sana ndugu wangu. Utapata haki yako.
Kwa hiyo mjomba, hizo hela za masharti au? Maanake hela za masharti tu ndo zina muda maalum wa kutolewa. Sasa muda gani huo ambao utakaonipa mimi hela yangu niondoke? Changamka basi, mimi nipe changu nitembee.
Nisikilize dogo. Usiwe unaongea ongea kama wewe ndio sister mwanangu. Nishakwambia wakati ukifika utapata pesa yako. Kipi ambacho usichokielewa wewe? Au unasemaje mtu kwamba?
Ndio. Nashangaa na kwa haraka.
Muda gani? Mimi hapa nimefuata hela yangu.
Oya. Nitakukata hili panga. Sepa basi mwanangu. Au unamchukuliaje? Maki nakwambia hapo unaleta tantalila tantalila za nini? Nishakwambia muda ukifika nitakupa pesa yako.
Kwa ndo mnamiko.
Oya sepa mwanangu wewe vipi wewe? Wewe unamuelewa?
Yaani brother, huyu sijui kabadilika vipi yani. Eh? Yeye anakuja anaongea anaongea, yani hajui hata tunajadili nini.
Yule fala tu achana naye.
Yaani angekuwa nani kiongozi wetu huyu? Yeye anataka utawala katika utawala, anatutia sisi utemi.
Kwambie kitu. Achana naye yule choko.
Yaani wewe angekuwa kiongozi.
Subiria. Hatuja kumdhulumu mtu katika kazi zetu za wizi.
Inajulikana.
Ela anapata.
Alinivua, alinivua heshima yangu.
Toka mbali. Ile mipango mwanangu shakaa sawa. Hapa namsubiria tu yule manzi. Umeona eh? Arekebishe mipango yote. Tuanze tu South Africa mwanangu.
Oh. Kwa leo ndo siku ya kugawana?
Sijajua maka aliniambia leo atakuja kijiweni.
Ah, kwa hiyo
Hapa yenyewe mimi sija kujiombea wala sijakuja kupiga porojo hapa. Mimi hapa kitu ninachotaka ni hela yangu tu nijikatae. Bora hata shemeji kwa kufika. Unajua nini? Shemeji, wewe kazi uliotoa ilishesha kitambo sana, ila mpaka leo mimi sijapewa changu. Na leo mimi nataka kila mtu apewe cha kwake, kila mtu ajikatae.
Sawa.
Alinivua heshima yangu, alinivua ndoto zangu mbele ya dunia. Tulizaliwa tumbo moja, tukacheza udongoni.
Stress zote nini unakuwa mpya.
Oya mwanangu, kuna kitu nataka unishauri.
Niambie mwanangu. Vitu gani sasa?
Yule manzi ile mbaka.
Demu leo mbaka. Umeshaanza kupenda nini?
Sikuwahi kufikiria kumpenda. Yule manzi mdogo wake ameniambia na ujauzito wangu.
Ana ujauzito?
Na mimi sikutumia kondomu. Nilimgonga tu juu kwa juu. Unajua mambo ya kubaka, hauwezi kukumbuka kondomu.
Ah!
Sasa kuna kitu kinanichanganya kidogo hapa. Yule chura wangu ananishauri mshawishi dada yake akatoe mimba.
Kati ya kitu ambacho mimi siwezi kukiafiki ni hicho. Umshawishi eti shemeji akatoe mimba. Ah, bro, ile damu yako au una uhakika naye? Hata hivyo na bahati. Yaani kwa jinsi ulivyo kupata mtoto. Yaani katika jambo ambalo umejitahidi ni hili. Yaani sikutegemea kama mbegu zako zingeweza kutunga mimba. Yaani yule mwingine ulimkuta naye yuko si.
Ah, ni wapi? Yaani pale hivi.
Ah? Yaani
cha imo, cha imo. Lakini mwingine hivi kidogo tu imo.
Kwanza yule umetembea naye sana hujakumpa hata ujauzito. Inaonekana yule kizazi chake kimeinama.
Ah, kuna nini mwanangu? Ushauri wako nimeusikiliza. Siwezi kukubali kumshawishi yule demu atoe mimba.
Bikla wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa.
Tusiongee sana mwanamke. Nimetokea kukupenda jinsi ulivyo, nataka uwe mama mtu wangu. Au unasemaje mwenyewe?
Kwa hiyo ni kaka umenisimamisha kote huko unataka kuniambia ujinga huo.
Wewe wapi mwanangu? Mimi nakwambia nimetokea kukupenda, unasema sio kitu cha maana. Wazazi wako wenyewe walianza kupendana ndo wakakuzaa wewe. Kwa hiyo mimi na wewe nataka tuunganishe damu tupate watoto. Unaelewa? Alafu wengine wakifuata kwako wewe, wengine wakifuata kwangu mimi, mzee anapendeza na mechi fulani hivi. Au unasemaje mwenyewe mwanangu? Hebu angalia kishavu kwanza.
Kwanza yani sijakupa nafasi ya kunishika. Nimekupa nafasi ya kunisikiliza tu.
Simba mkali afu kazaa. Sembuse wewe. Acha mapozi. Wewe nipe nafasi. Kisha kuingia ghetto.
Kaka, mimi sinaga nafasi na hao mambo.
Kwani wewe unione jinsi nilivyokuwa shine hapa? Sasa tusiendane kitu gani? Kwani vipi? Wewe mfupi mimi mrefu, si ndio? Kitandani tunakopo tupo sawa tu, ni bamba tu bamba.
Sitaki hata mazoea na wewe.
Sikiliza nikwambie, wewe demu mzuri. Kuwa na watu kama sisi. Kuhusu sasa mpe, usiogope, ni mimi ndo maso njaa. Yaani kuhusu hela nini, afu mtoto mzuri kama wewe utakuwa unakula viepe viepe nini ndani. Yaani mazagazaga, yani usiogope.
Yaani sina nafasi na hayo mambo kaka. Sina nafasi kabisa na hayo mambo kwenye maisha yangu. Ah ah. Hebu kwanza nipisha.
Subiri kwanza bwana, subiri kwanza, nisikilize basi kwanza na wewe bwana.
Ah, bwana.
Mimi sije kukatalia.
Mbona unanichelewesha bwana kwenda nyumbani?
Bikla wa machozi.
Usijali. Pole sana. Usijali. Usijali. Nilikwambia nitakusaidia.
Na pia nilikwambia nakupenda. Unakumbuka?
Kumbuka.
Naomba nikusindikize kwa ajili ya usalama wako.
Asante kaka.
Mambo mrembo.
Poa.
Naona umependeza sana.
Asante.
Karibu ukae hapo.
Asante.
Mrembo.
Abe.
Naona umependeza kinoma.
Asante.
Niambie.
Nimekaa mwenyewe nikafikiria, nimeona tu nikupe nafasi kwangu.
Hem, rudie tena. Sijasikia vizuri.
Nimekukubali.
Damu ya ndugu haiwezi, lakini chuki inaweza kuiua.
Vipi?
Safi ndugu yangu, karibu.
Aya, asante. Naona unakatakata mboga.
Nakatakata mboga ndugu yangu.
We na wewe kila siku mboga za majani au ndo dokta kakuambia tena kila siku unakula mboga za majani?
Ah, ndugu yangu, mboga za majani ya afya.
Ah, so
Hata upike mboga saba lazima mboga ya majani iwepo.
Ah, so hivyo ndugu yangu. Ah, so hivyo dada, umezidi. Yaani hata majirani hawakushangai. Ah, umezidi. Kila siku mboga za majani. Siku moja moja vinyamanyama, shogangu. Uko wapi? Au ndo madanga hamna?
Hey, wewe unategemea madanga?
Lazima tegemee madanga shogangu, unajua tena mjini hapa.
Ah, niambie maana najua ujio wako kuna mambo mapya. Maana umbea
Kilichonileta kipo hapa. Yaani nina ubuyu.
Haya, niambie.
Nina umbea shoga, unanifukuta upo.
Niambie.
Unajua mtoto wa mjini umbea.
Haya, niambie.
Unamjua yule mama mlokole? Ndio hivi mtoto wake ana kitumbo heha. Hatujui shogangu kama kabakwa au vipi. Kitumbo heha.
Yangu wewe mkuda, wewe umemuona wakati anabakwa.
Si unajua si unajua watu wa mtaani shogangu.
Maana sisi wambea na
Mambo yetu umbea upo hayatupiti. Hayatupitaje kwa mfano?
Yule mama na ulokole wake na watoto wake, bwana asifiwe, bwana asifiwe.
Yaani nakuambia kabakwa kitumbo hii. Upo.
Yaani hapa lipo, yani natamani yani uondoke na mimi nipate cha kutoka kwenda kuusambaza huu ulionipa.
Yaani kila nikikaa naona vinanifukuta. Kila nikikaa shoga kidela na kuona na kwamba kinanifukuta fukuta.
We.
Ah, nikasema lazima nikamwambia shoga yangu.
Oi, majirani huko mnalo. Bwana asifiwe. Kumbe mtoto wake na watoto wake nao malaya.
Ndio hivyo.
Shoga yangu nashukuru.
Sikiliza.
Yaani hata hizi mboga zenyewe sizipiki na ziingiza ndani nikamwambia mama ananipa.
Sikiliza.
Anaye akapata ubuyu.
Sikiliza shoga yangu. Naenda kung'oa kinyama pale na kumpikia mume.
Kwenda huko.
Ah, wewe.
Ah, kwenda zako huko.
Wewe kila siku mboga za majani kana mboga zako za majani.
Kwendaga huko. Wewe umekulia kwenye nini?
Hodi, hodi. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Mama, naomba nisaidie. Mwenzio na ujauzito mama. Nahofia kukaa nyumbani, wanataka kunitoa ujauzito.
Siwezi kukusaidia. Siwezi kusaidia. Binti gani wa kilokole unapewa mimba, unakubali kupewa mimba kirahisi? Mama yako ni mkorofi. Yaani ujauzito niletee mimi nikulelee, nilee mimi ujauzito wako. Naomba uondoke.
Mama, naomba nielewe.
Hapana, nimekwambia naomba uondoke.
Ilikuwa bahati mbaya.
Mama yako ni mkorofi bwana, mimi sitaki matatizo. Mama yako ni mkorofi, sitaki. Naomba uondoke.
Naomba nisaidie mama, mimi nitaenda wapi na ujauzito huu?
Naomba nisaidie nitakapojifungua tu niishi na wewe. Sitakutoa ujauzito mama.
Siwezi kukusaidia. Naomba uondoke. Mama yako.
Mungu wangu, mimi nitaenda wapi lakini?
Nenda kwa mama yako, nimekwambia naomba uondoke binti. Samahani sana, naomba uondoke.
Sawa mama, naenda.
Maajabu haya. Ulikuwa umepeleka wapi wewe?
Mama, lakini
Nimekwambia naomba uondoke. Fanya haraka kabla sijakasirika. Naomba uondoke. Nenda bwana. Nenda. Maajabu haya. Nenda bwana.
Alinivua, alinivua heshima